Mimi kwa niaba ya serikali nataka nionyeshe shukurani zangu kwenu kwa sababu wakati wote tunapoanzisha miradi kama hii tunalenga kwanza na nyinyi mpate fursa ya kufanya kazi ili mpate chochote kitasaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini mbili, maeneo haya tunapata uzoefu wa ujenzi wa hasa miradi mikubwa kama hii. Lakini tatu, hii fursa ya kupata Watanzania wengi kufanya kazi kwetu sisi ni tija. Sasa moja kati ya mgogoro mkubwa ni wa ajira. Na hapa juzi juzi nilikuwa nazungumza na makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, wafanye sensitization kwa wasomi wetu. Ajira sio tu ile ya kushika kalamu. Tutapata nafasi chache, lakini nyingi ni hizi ambazo tutakuwa tunashiriki kwenye maeneo ya ujenzi, viwanda na maeneo kadhaa.